Ndio taswira halisi katika eneo la Sewage mtaani Kariobangi, kaunti ya Nairobi. Shughuli za ujenzi wa ua huu wa mawe zinaendelea. Waliokuwa wakiishi hapa washaondoka. Na sasa serikali haina kizuizi chochote ila kujenga mradi wa kusafisha maji taka, kadhalika na kipande cha ardhi cha Ruai cha ekari 4,000.
It was envisaged to do 32,000 cubic meters per day. Unfortunately, it's currently doing only 11,000 cubic meters of wastewater treatment. And you can ask me the question, where does the rest go? Of course, it is diverted to go to Ruai, and Ruai is already full to capacity. It's not very easy. It has a lot of emotions. I want us to take away emotions and look at the reality. I don't know whether we need a city like Nairobi that is a city of sewerage. If you walk in this town, you go across, open sewers.
Wakazi katika maeneo yaliyolengwa na Wizara ya Maji na Usafi wanasisitiza kwamba wana stakabadhi za umiliki na wanachotaka ni fidia. Lakini kwa upande wake serikali inashikilia kwamba ina hati miliki ya vipande hivyo vya ardhi na kwamba lisilobudi litatendwa. Jiji la Nairobi limekuwa likikumbwa na changamoto za mafuriko kutokana na kuzibika kwa mifumo ya maji taka, tatizo ambalo inaarifiwa kuwa husababishwa na miundo msingi duni iliyowekwa mwaka wa 1936.
And now it's time that we modernize the city. We put modern trunk lines. We collect all the sewerage. We take it where it's supposed to go. It's treated, and then it gets back to the river. And the cleanup of Nairobi River has begun. And it has begun by us operationalizing these two sewer treatment plants.
Mitaa inayolengwa katika harakati ya kukamilisha miradi katika Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyizaji Mashamba ni pamoja na Kahawa West, Loresho, Karen, Kileleshwa, Dandora, Eastleigh, Gigiri na Outer Ring.
Tuna haja nayo. Na kama kuna yote ambaye anakalia hayo mashamba, atoke, ajitoe kwa hiari. Tunataka kuleta maji kutoka Northern Collector Tunnel, 140,000 cubic meters of water. Hiyo maji yakifika Nairobi, tuna mpaka tupate matanks ya kuweka hayo maji.
Hatua hizi zote zinalenga kuboresha mazingira ya jiji la Nairobi na kulifanya kuwa safi, lisilo na matatizo ya ukosefu wa maji safi mitaani wala bugudha ya maji taka. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.